Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, tasoma na mstari wa 12. Biblia inazungumza maneno yafuatayo: kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Maandiko haya kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12, lakini kuna siri nyingine zinaendelea pale chini kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Na tunafahamu kwamba kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na moja kati ya wafalme ambao Mungu alikusudia kuwaweka kwenye viti vya kiutawala kwa maana ya Suleiman. Na ni maandiko ya mtumishi wa Mungu Suleiman. Na katika kitabu cha Mhubiri ni kitabu ambacho Suleiman alitumia muda wake mwingi kufanya kile wasomi wanakiita research, na baadaye akaconclude au akahitimisha kwa kusema kila anachokifanya mwanadamu chini ya jua ni ubatili. Lakini wasomi wengi hawatuelezi, hawatuambii, au hata tunapokwenda kwenye vyuo vya Biblia hawajatuambia bado kwamba kwa nini Suleimani kila alichokitafuta duniani na kila alichokifanyia uchunguzi duniani mwisho wa siku aliyekihesabu kuwa ni ubatili. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza mpaka sura nyingine anazoendelea, Suleiman anajaribu kuyadefine, kuyaletea tafsiri maisha ya mwanadamu katika njia mbalimbali, lakini mwisho wa siku anahesabu, anasema mimi naona kama ni ubatili, kwa sababu akiangalia mwisho, akiangalia mwanzo wa maisha ya mwanadamu, akiangalia mwisho wa maisha ya mwanadamu, anaangalia huyo mtu alikuwepo duniani kwa ajili ya kusudi gani, na mwisho wa siku anasema kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya ni kama vile ubatili. Na mimi asubuhi ya leo ninaweza kukubaliana na Suleimani kwa 100%, lakini kulikuwa na sababu. Na asubuhi ya leo nataka Mungu akusaidie ili utakapoondoka mahali hapa ujue ya kwamba kama maisha yako yatakuwa ni batili kuna sababu, na kama maisha yako hayatakuwa batili kuna sababu. Kwa sababu Biblia inanieleza wazi kuanzia mwanzo wa uumbaji wa mwanadamu, Mungu hakuumba mwanadamu mwisho wake uwe ubatili. Jina la Bwana libarikiwe. Haikuwa batili. Mungu hakukuumba wewe kusudi maisha yako yawe batili, kwamba biashara yako iwe batili, kwamba ndoa yako iwe batili, shule yako iwe batili, mahusiano yako yawe batili. Ninakataa. Mungu alipomuumba mwanadamu na akaumba vitu vyote duniani, akasema kila nilichokiumba kimekuwa chema mbele yangu, lakini ni mwanadamu peke yake, yeye ndiye aliyeleta ubatili. Asubuhi ya leo, baada ya ibada mahali hapa, hautaondoka na ubatili kwenye maisha yako, utaondoka na kusudi la Mungu ambalo Mungu alikusudia tangu mwanzo wa uumbaji katika jina la Yesu. Kwa misingi hii basi maisha ya mwanadamu ni batili, lakini kuna siri ilifichwa. Manake kila atakayegundua hii siri, maisha yake sio batili. Kufa sio batili. Kufa ni namna ambayo Mungu ameiseti kwa jinsi ambavyo tunaweza tukatoka kwenye ulimwengu huu ili kwenda kwa Baba. Lakini ni maisha mabaya unapokufa kabla hujafa ndani ya mwili huu. Maana yake unapokufa kabla hujafa kwenye maisha haya, maisha yako ni batili. Maana unatembea lakini unakufa, una ndoa lakini imekufa, una shule lakini imekufa, una afya lakini imekufa. Lakini mchana wa leo ninatangaza maisha yako sio batili. Mungu hakunileta duniani ili niishi maisha ya ubatili. Sijui kama unakielewa vizuri Kiswahili cha kuwa batili. Na wengi wanaishi hivyo, wanaishi maisha ambayo ni batili. Na ndio maana watu wamechoka, hawawezi kufanya kazi tena, hawawezi kutafuta, hawawezi kwenda kanisani, hawawezi kuoa, hawawezi kuolewa, hawawezi kuanzisha biashara, hawawezi kufanya kitu chochote. Maana wanasema maisha duniani ni batili. Kama maisha duniani yangekuwa batili, Mungu asingekuleta hapa duniani. Lakini maadamu umekuja hapa duniani, God has a business. Mungu ana biashara na wewe. Mungu bado ana mpango na maisha yako. Maisha yako sio batili. Haijalishi tabu na shida ninazozipitia saa hii, lakini Bwana yupo. Siku moja atasimama nami nitamsimulia Bwana Wewe sio wa kawaida. Ndio kile jirani yako. Haijalishi nyumba unayoishi saa hii, haijalishi kwamba unapanga saa hii, kwa sababu hata hao walianzia kwenye nyumba ya kupanga. Wala mtu asikudanganye. Hata wao ambao wanaruka na ndege leo walianzia kwenye nyumba za kupanga. Oh, ya. Oh, ya. Usinitetemeshe, usinihangaishe, usinitaabishe, kwa sababu nakaa nyumba ya kupanga. Zamu yangu itafika, nitajenga nyumba yangu, nitakadiria vyumba, hiki cha kulala, hiki cha kusomea Biblia, hiki cha kuombea, hiki cha kufanyia kitu fulani. Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana.
Na ndio maana niwaambie hivi, watu wa mataifa wamepata mafunuo ya aina mbalimbali yamewasaidia kwenye maisha yao na wamesonga mbele kuliko wana wa nuru.
Amen.
Wanakwenda kanisani, wanakalia kuomba na kuvunjwa, kitoka hapa shida. Mafunuo hayawezi. Mtu wa mataifa wa kawaida, mnywaji pombe tu, wala hana hili wala lile. Sikiza, karama za Mungu hazinaga majuto. Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote, uwe mmeokoka au hujaokoka. Kuna wakati Mungu anaweza akakutumia tu.
Amen. Amen.
Sinawaambia mimi, kuna vitu ambavyo nyie mnavitafuta usiku na mchana, na kuna mtu mwingine kule ni kahaba tu na anapata kiurahisi sana.
Amen.
Anajua mbinu. Maana duniani hakuna chochote unachoweza kukimiliki without the power of attraction. Kuna kitu kinaitwa power of attraction.
Yes.
Kuna nguvu ya mvuto. Kama hauna hiyo, kuolewa hautaolewa. Wao usifikiri kwamba watu wanakuja tu kawaida. No, there is power. Unapotembea namna hii binti, kuna nguvu. Sio tu kila kutembea kunalipa.
Amen.
Sio kila kutembea kunalipa. Kuna namna ya kutembea kunakovutia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio tu kila kuongea kunalipa. Unaweza kupiga piga bla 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 na isilipe, lakini kuna watu waligundua kwamba kwenye kuongea kwangu kuna mvuto na kuna power. They are making money right now. Wanatengeneza pesa just kwa ajili ya kuongea tu.
Amen.
Kwa ajili ya kuongea. Huwezi kumiliki chochote. Hauwezi kuwa na nguvu ya kufanya kitu chochote kama hauna nguvu ya kuattract hicho kitu. Mstari wa 11, unisikize vizuri. Mstari wa 11 anasema hivi, duniani kila kitu Mungu amekifanya kwa kizuri. Mnisikize vizuri. Kila kitu amefanya kwa kizuri. Kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Hata yale mengine ambayo unahesabu wewe kuwa ni mabaya, kuna wenzako waone mazuri. Kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Nataka unielewe, wala sikosei. Nimejiandaa na nimemuomba Bwana na amenithibitisha message ndani yangu. Everything. Paulo alisema siku moja, akasema nimeelewa sasa kutokana na ukomavu wangu wa kiroho, nimeelewa duniani kwa asili hakuna kitu kilicho najisi, isipokuwa yule mtu anayekiita kile kitu najisi kwake kinakuwa najisi. Hivyo kiumba kilikuwa sawa, kila kitu kilikuwa safi. Shida iliingia wapi? Shida iliingia, Biblia inasema kwamba, soma hii mistari niliyokufundisha hapo, inasema kwamba kila kitu Mungu alipokifanya alikifanya kizuri kwa wakati wake. Kitu kimoja ambacho mwanadamu anakimisi chini ya jua ni time ya Mungu juu ya kitu cha Mungu. Lakini chochote kinachokuja kwenye maisha yako kiko ndani ya muda sahihi wa Mungu. Hicho ni kizuri kwa ajili ya mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Problem ni pale ambako tunakwenda kinyume na mipango ya Mungu juu ya muda. Sikiza, mpango wa Mungu tunapoukosea chini ya jua, si kwa sababu ya makusudi ya Mungu, no, tunaukosea kwa sababu ya time. Timing za kiroho watu wamezipoteza. Na unapopoteza timing ya kiroho, maana lolote unaweza ukalifanya. Na unapokosea timing ya kiroho, ujue kwa namna moja au nyingine itakugharimu baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Kiswahili ambacho Suleiman anakitumia, anasema maneno yafuatayo. Anasema hivi: kila kitu Mungu amekifanya kwa kizuri kwa wakati wake. Alafu alichokifanya Mungu, akachukua umilele. Naomba sasa nianze, mnisikize vizuri, namaliza muda sio mrefu. Akachukua umilele. Umilele in English word tunasema the eternity. Alichukua ile eternity, akachukua ule umilele. Amen. Ule umilele Mungu alipouchukua akauweka ndani ya kiumbe hiki kinachoitwa mwanadamu. Sijui kama ushawahi kugundua kwamba wewe ni wa milele. Na ndio maana watu hawaelewi hili. Ndio maana kila kitu unapokifanya hapa duniani, kwa sababu umekipangia muda wa kuishia, kinakuwa batili. Kuna watu hawajanipata. Chochote unachokifanya hapa duniani, kwa sababu unajua ninakifanya kwa sababu kuna wakati kitaisha. Maana chochote kinachoisha huwa ni batili. Ndio maana Suleiman alipata revelation, akasema kila kitu anachokifanya mwanadamu ni batili. Kwa nini? Kwa sababu anataka kila analolifanya liishie hapa duniani. Na kwa sababu anajua hata mwili wake utaishia hapa duniani, akasema basi wanadamu kila wanachokifanya kinaonekana kwa nini? Ni batili.
Kwa nini ubatili? Kwa sababu kila anachokifanya mwanadamu amekitengenezea muda. Maana kuna wakati kinafanya nini? Kinaisha. Lakini wameshindwa kugundua binadamu kwamba ndani ya kitu kinachoitwa mtu kuna umilele Mungu aliuchukua akaweka ndani yake. Oh, ndio maana wazee wetu walikuwa na pesa, walikuwa na mashamba, walikuwa na hela za aina mbalimbali, walikuwa na kazi nzuri, lakini kwa sababu maisha yao yalikuwa ni ubatili, walipokufa zile mali, kaziangalie saa hii kule kijijini, hazipo tena, kwa sababu zilikuwa chini ya ubatili. Lakini kuna watu ambao hawakuishi chini ya maisha ya ubatili. Ibrahim, mpaka leo tuko tunapokea baraka za Ibrahim aliyekufa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Yesu akaja akasema, ninyi ni uzao wa Ibrahim na mimi nimekuja kwa ajili ya kutimiza ile agano ambalo Ibrahim alilianzisha na baba zenu. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Urithi wa mtu haufaki.
Amen.
Haufaki. Haufaki. Leo kuna watu kwenye familia za kifalme, kwenye familia za kifalme, mfalme anapokufa kuna mtoto ana take over. Mtoto anapokufa kuna mjukuu ana take over. Hautauaga spirit ya kifalme ndani ya ukoo wa mtu. Haleluya. Hakifi kile kitu, maana kinakuwa ni cha umilele. Nenda leo Uingereza, huyo Queen Elizabeth atakwambia hichi kiti kilikuwa cha babu yangu, na babu yangu naye kilikuwa cha babu yake, na babu yake naye kilikuwa ni cha babu yake. The problem, Waafrika wengi, mtu mmoja akanichekesha akasema, Waafrika wengi badala ya kurithi mali kutoka kwa babu zetu tunarithi vipara. Mtu anakuwa na kipara tu. Cha nani kio cha babu? Hey. Babu aliacha nini? Haleluya. Amekuachia kipara. Ninakataa vipara vya kukosa pesa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Tunarithi magonjwa yanayotusumbua leo makanisani ni ya mababu zetu, ni ya mabibi zetu. Lakini tukiangalia mali walizotuachia hakuna. Ni magari tu yako juu ya mawe. Tukirudi kijijini unasema ili Land Rover unaiona hii mwaka 52 ndio babu yako alikuwa anaitembelea hii. Inanisaidia nini mimi Land Rover ya babu ya mwaka 72? I want my hammer. Mwenyewe. Siniambia habari za babu na bibi ambao walikufa hawakuacha kitu chochote. Zaidi ya mali tumerithi majina na majina mengine yanatusumbua. Weyondeza, Rwakasata papa, sijui takataka. Yaani vitu vya aina mbalimbali tunavirithi lakini havituletei faida aina. Rithi jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Pale ambapo kila unachokifanya unawaza kwamba kitaisha mwaka 2020. Wengi wanasema wewe mtumishi, unafikiri sasa hivi tuko mwaka 2020. Unafikiri kuja kufika mwaka wa 2090 utakuwepo hapa duniani? Kama kula kula tu malize vyote, ubatili. Ndio maana unatumia kwa fujo. Ndio maana unatumia bila mpango. Sababu ukijua kwamba unataka ukifa pasiwepo mtu mwingine wa kurithi huko. Maisha yako ni ubatili. Watoto wako watahangaika, ni ubatili. Kila kitu leo tuko tunasafa kwenye familia zetu ni kwa sababu wazee wetu waliishi maisha ya ubatili. Hawakugundua siri iliyokuwa imefichika. Suleiman anasema hivi, Mungu alikamata umilele, aliweka ndani ya mtu anayeitwa mwanadamu. Mwanadamu ni roho, amepewa mwili pamoja na nafsi. Sio kama unaelewa. Wewe ni spirit, wewe ni roho. Ndio maana wakati fulani unaweza kufanya mambo makubwa kuliko vile unavyowaza wewe. Haleluya, haleluya. Jumamosi, Alhamisi nilikuwa nafundisha mahali hapa, nikawaambia sababu ya kwa nini Yesu Kristo alizaliwa na mwanamke pasipo kufanya share ya aina yote ya mwanaume. Kwa sababu kibiolojia, wale ambao wana biolojia mkimaliza msinikosoe saa hizi, tukimaliza mje mnikosee. Lakini kibiolojia tunafundishwa kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa na 23 kutoka kwa baba na 23 kutoka kwa mama. Si ndio hivyo? Zile 23 na 23 zikijiunga kwa pamoja zinakuwa 46. Kwa hiyo hii 46 ndio huwa inazaaga mtoto aliye kamili. Lakini malaika alipokuja kwa Mariamu akamwambia, sikiliza, utabeba mimba. Mariamu akasema hivi, sikiliza, mimi bado sijawa na mwanaume na wala sijawahi kumjua mwanaume, nitapataje mtoto? Akasema, sikiliza, nguvu ya Mungu kutoka mbinguni itafanya nini? Itakufunika. Maana yake nini? Mungu alichagua kujitokeza katika maisha yetu kwa njia ya mwili. Na Yesu alipozaliwa alikuwa amekamilika. Yeye alikuwa amekamilika. Vidole vilikuwa vitano, wala mdomo wake haukwenda pembeni. Suleiman alipochunguza mwanadamu akaona mambo yote aliyofanya chini ya jua ni ubatili. Maana hawazi kama ile karama ya Mungu iliyokuwa ndani yake ya umilele. Hawazi kama Mungu anavyowaza. Lakini ukiwaza kama Mungu anavyowaza, utakufa, lakini nyuma yako utaacha kumbukumbu ya watu kusema alikuwepo baba anayemwamini Yesu, alijenga, aliacha mashamba na leo tuko tuna enjoy. Sio kama kuna watu wanaelewa mahali hapa. Haleluya. Mungu akikupa neema kununua mashamba, nunua. Nunua. Akikupa neema ya kuanzisha biashara, anzisha. Walokole, acheni uvivu. Nunueni vitu, anzisheni vitu, wekezeni katika vitu vya aina mbalimbali.
Kwa sababu ndani yako kuna umilele.
Amen.
Ndani yako kuna umilele.
Amen.
Kuna kizazi Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini Mungu ameruhusu tuzae? Kama Mungu angekataza tusizae miaka 80, miaka 70, wengine wenu msingekuwepo mahali hapa. Mko mahali hapa kwa sababu Mungu aliruhusu chain ya uzazi. Haleluya. Haleluya. Kuanzia leo kataa kuishi maisha ya ubatili. Chochote unachokifanya ujue kwamba kina mambo mawili ndani yake, kina umilele na ndani yake kina kusudi la Mungu. Haufanyi mambo kiholela holela.
Yesu ni jibu na mahitaji yangu, na mahitaji yangu. Nashibishwa na neno, nashibishwa na neno alilolisema, alilolisema. Yesu ni jibu langu, Yesu ni jibu. Sisi watu tukiimba huko, nashibishwa na neno lake alilolisema Yesu. Nami Yesu, Yesu ni jibu langu, na mahitaji yangu, nashibishwa na neno lake alilolisema. Na mahitaji yangu, na mahitaji yangu, nashibishwa na neno, nashibishwa na neno alilolisema, alilolisema. Yesu ni jibu